Watu hao ambao walifanikiwa kuingia naye ndani ya geti walikuwa wamebeba silaha, yani bunduki aina ya shotgun moja iliyotengenezwa kienyeji ambayo ilikuwa ina risasi mbili, na wengine walikuwa na mapanga mawili na rungu. Ndugu waandishi wa habari, wakazi wa eneo hilo ambapo anakaa yule mfanyabiashara walipoona tukio hilo, wakishirikiana na baadhi ya wanafamilia, waliweza kupiga kelele za kuomba msaada, na taarifa hizo ziliweza kufika kwa jeshi la polisi, kwa askari wetu waliokuwa doria maeneo hayo. Askari wa jeshi la polisi kwa uharaka walifika eneo la tukio kwa ajili ya kutoa msaada, na mara tu walipofika katika eneo hilo, askari wetu waliwataka watu hao waliokuwa na silaha, mapanga, waliokuwa na bunduki, mapanga na marungu kujisalimisha mara moja kwa jeshi la polisi ili waweze kukamatwa. Watu hao wenye silaha waliamua kukaidi amri hiyo ya jeshi la polisi na kutaka kuwadhuru wakazi waliokuwa katika nyumba hiyo pamoja na askari wetu. Kutokana na hali hiyo, ndipo askari wa jeshi la polisi waliweza kufyatua risasi na hivyo kusababisha watu wawili ambao mmoja alishika hiyo bunduki na mwingine akiwa na panga. Watu hao waliweza kujeruhiwa kwa risasi hizo na kusababisha watu hao kupoteza maisha papo hapo. Miili ya watu hao ambayo hata hivyo haijatambuliwa imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa Bugando ikisubiri utaratibu wa kuweza kutambuliwa na utaratibu wa uchunguzi wa kitaalamu, yani postmortem. Ndugu waandishi wa habari, katika tukio hilo hakuna mali yoyote iliyoibiwa, na maana wahalifu hao hawakufanikiwa kupora kitu chochote. Ndugu waandishi wa habari, katika tukio hilo silaha aina ya shotgun moja na risasi mbili, mapanga mawili, rungu.